Hiyo ya swala la upimaji juu ya upimaji ilikuja, na natambua kwamba kulikuwa kuna hati za tangu mwaka 1989 88 kabla anataiwa. Kwa hiyo arrangement za kutaka kufuta ramani zilikuja mwaka 2008 2009, lakini baadaye, baada ya hapo malalamiko na mgogoro uliendelea. Ndio hiyo ambayo viongozi wa wizara nimezungumzia kuanzia mwaka 2015, wala unapokumbuka kwamba maamuzi ya wizara ilikuwa ni kwamba tu reinstate ule upimaji, na upimaji huo ulikuja kuwa reinstated mwaka 2018. Subsequently ikapelekea majadiliano ambayo walienda wakaingia mkataba. Ninamuelewa anapozungumza kwamba ambacho anakizungumza hapa, anasema kwamba hiyo land ambayo walikuwa wanakubaliana kwenye ile settlement ilikuwa anaenda kupewa kwenye eneo lingine ambalo anahisi lina mgogoro.
La mtu mwingine Dennis.
Correct.
Unfortunately, ndugu yangu wa Ruvasham, these plots sio haziko kwenye title hii as we speak. Hapa kuna new titles zimesha transact. Kwa hiyo tukija kwenye legal terms hapa tunazungumzia a new title hapa kwenye hili eneo, na hicho ndio kimetuleta hapa kusema what's happening, kwa sababu understanding iliyokuwepo ilikuwa kati ya Ruvasham na title.
Exactly.
Kwa nini mnafanya vitu bila kujiridhisha kwenye mafaili? Mnatuzulia mgogoro tena juu ya mgogoro mwingine. Why? Unaona shida mnaotusababishia? Yaani mnazua migogoro, inaonekana kila siku tunatatua migogoro, baadaye tukae tu plan. Miji ipangike.
You did a good job.
Tupime. Katibu mkuu, huyu bwana huyu hatufai kuwa Kinondoni. Kama anaweza akaruhusu vitu hivi vifanyike, hatufai kuwa Kinondoni. Na sio tu Kinondoni peke yake, ina maana hatufai kuwa kwenye nafasi aliyokuwa nayo.
Samani.
Hapa shughuli yoyote ya ujenzi isiendelee.
Mimi nishama.
Tunaelewana?